Esma Platnumz ameweza kuoga povu zito sana kwenye peji yake ya Instagram, na sababu iliyopelekea povu hili ni baada ya kuweka video ambayo inamuonesha akiwa na mpenzi wake. And of course huyu ndio yule jamaa ambaye alikuwa mpenzi na baba mzazi wa mtoto Baby J. Na unakumbuka kabisa kwenye interviews ambazo Baby J amefanya aliongea kwamba Esma ni kama alimpora bwana ama alimchukua huyu bwana yake, na akaeleza kwamba walikuwa wanaheshimiana sana na Esma Platnumz na Esma alikuwa kwao ni kama rafiki wa familia. Sasa ilivyotokea Baby J na huyu mpenzi wake wamegombana, Esma akawa ameingia kama mshauri wa kutaka kuwapatanisha, lakini mwisho wa siku katika kuwapatanisha akaweza kutumia hiyo opportunity kuweza kumuiba ama kumchukua huyu mpenzi wa Baby J. Sasa haya ni maelezo ya Baby J kwenye interviews ambazo amezifanya, au sio? Sasa inaonekana leo ni siku ya kuzaliwa kwake na Esma ameweka video ambayo inamuonesha yeye akiwa pamoja na huyu aliyekuwa mpenzi wa Baby J pamoja na mtoto wake Esma Platnumz wakiwa wanaisherehekea siku hii. And of course wamekaa nadhani ni nyumbani hapa wakiwa wanaenjoy, alafu akaandika kwamba tuko na birthday boy, happy birthday to you Abudi, baada ya kumwagiwa maji kwa wingi na Baby Taraji wa Kwache. Sasa unafahamu Baby Taraji huyu ni mtoto wa Esma Platnumz na Petit Mani, au sio? So kama unavyoona kwenye hiyo video yuko Esma na mtoto wake pamoja na huyo mshikaji ambaye ni mpenzi wake. Sasa kilichosababisha huyu jamaa aweze kutukana ni kwamba unamuona kabisa jamaa kamshika mtoto wa Esma, na unafahamu kule kwa Baby J kaacha mtoto, na Baby J akawa anasema kwamba jamaa amemwachia mtoto, na mwisho wa siku ni kama kamtelekeza hivi, hakuna chochote ambacho kinaendelea kwa maana ya matunzo ama maelezo yoyote ya jinsi gani pengine anaweza kamlea yule mtoto wake, na mwisho wa siku ni kama Baby J amebakishiwa mzigo peke yake, umeona eh? Na jamaa design kama kahamishia mapenzi kwa Esma Platnumz pamoja na mtoto wake, kasahau kwamba kule kwa Baby J kaacha mtoto, umeona? So ni kitu ambacho pengine watu hawajakipenda, na ndio maana ukipita kwenye page ya Esma Platnumz kwenye hiyo video ambayo wameiposti ni matusi mengi sana wakimtukana Esma Platnumz pamoja na huyu jamaa ambaye ndo anaitwa Abud. Unakumbuka kwenye interviews ambazo tumefanya na Esma Platnumz alikuwa anaona kama ni noma fulani hivi kumzungumzia sana huyu jamaa, ingawa Instagram amekuwa akimwandika sana na kumposti lakini kwenye interviews design amekuwa anakwepa kwepa sana kuzungumzia, lakini ukweli ndio huo. And of course Baby J mwenyewe ashathibitisha kwamba jamaa akamtelekeza na hayuko naye tena, au sio? Wewe una mtazamo gani? Share kwenye sehemu ya comments and then subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.